Jengo lilivyo zuri hivi hivi litakuja kubomolewa kweli? Hivi hapa posta hapa napofanya kazi hapa posta hapa. Hivi hii ofisi nzuri hii hiki kiti kizuri kinachozunguka hivi, kinazunguka hivi, hiki hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema. Mpenzi rafiki yangu, karibu sana tena siku ya leo, siku ambayo Mungu ameruhusu tena tuweze kukutana kwa njia hii, uweze kusikiliza neno la Bwana kupitia kituo hiki, kituo kizuri ambacho kinatupashana habari za Yesu, kituo ambacho kinazidi kutuimarisha imani ya Kristo Yesu, lakini pia tukiwa na subira ya watakatifu, bila kusahau amri za Mungu. Kwa mpenzi mtazamaji, jisikie mahali unapopapenda, jisikie sehemu ambayo upo na unapata chakula cha roho, chakula ambacho ni cha wakati huu, chakula ambacho kitazidi kutuandaa kwa ajili ya uzima wa milele. Mpenzi mtazamaji na msikiaji, basi usichoke kama ulikuwa hujasubscribe kwenye channel hii, basi unaweza ukafanya hivyo ili uzidi kupokea jumbe mbalimbali ambazo Mungu anakuwa anazitoa kupitia mimi niliye mdogo. Na leo tunakwenda kutafakari neno zuri ambalo litazidi kututafakarisha habari za Mungu. Na kabla ya kuendelea na mambo mengine, kama una nafasi rafiki yangu, unaweza ukapiga magoti, lakini pia na mimi naweza nikapiga magoti hapo, nitapiga magoti. Wewe kama una nafasi ya kupiga magoti, piga magoti ili tuweze kujikabidhi mkononi mwa Mungu, ili Bwana azidi kututumia na Roho Mtakatifu azidi kutupatia maneno mazuri yatakayozidi kutusogeza karibu na Kristo. Basi karibu mpenzi. Baba yetu wa mbinguni, asante kwa wakati mwingine tena huu ulioruhusu Bwana tuzidi kujikabidhi mkononi mwako. Tunaomba uwe nasi, tunaomba Roho yako Mtakatifu atuongoze, atupatie maneno ya kusema, atupatie mioyo iliyolainika ya kusikia neno lako. Yesu, tunaishi kipindi kizito cha kufunga historia ya dunia hii. Tusaidie Yesu kusikia mausia yako. Tusaidie Yesu kuwa na mioyo milaini ya kuweza kusikia yale unayosema kupitia watumishi wako. Nasi unaotutumia kusema maneno haya, tusaidie kuishi jumbe hizi tunazozihubiri. Tusaidie Yesu tusije tukahubiri wengine na alafu tukakataliwa. Tusaidie Yesu kwa pamoja. Nisaidie mimi, msaidie na msikilizaji, msaidie na yule atakayetazama pia. Lakini Yesu, mbariki huyu ndugu ambaye ametoa muda wake, ametenga muda huu, ametoa hela yake, kanunua MB, amepakua ubiri hili. Yesu mbariki pale alipotoa, mzidishie. Tunaomba kupitia jina la Yesu Kristo, jina la pekee, amina. Tunakwenda kupata somo zuri ambalo linazidi kutusogeza, linazidi kutukumbusha ni jambo gani inatakiwa sisi Waadventista wa Sabato tufanye katika wakati huu wa mwisho, tufanye jambo hilo. Na ni onyo ambalo Yesu ametuambia tuweze kulizingatia sana katika maisha yetu ya hapa duniani, maisha yetu ya hapa duniani. Tunakwenda kujifunza historia ya taifa la Israeli, historia ya taifa la Israeli, kwa sababu mambo ambayo wenzetu walifanya tunaambiwa kwamba ni maonyo kwetu sisi tunaoishi katika kipindi hiki cha mwisho. Kwa hiyo tutakwenda kujifunza wenzetu walifanya nini, walikosea wapi, ili na sisi tusije tukakosea. Unaposoma kwenye kitabu kile cha Kumbukumbu ya Torati, Kumbukumbu ya Torati 7 Na lile fungu la 6, maneno ya Bwana yanasema, Kumbukumbu ya Torati 7 na ile aya ya 6, neno la Bwana linasema 7:6, anasema basi Musa, kuanzia 6 hapa anasema, Kumbukumbu ya Torati, nilikuwa nasoma Hesabu. Kumbukumbu ya Torati sura ya 7 fungu la 6 anasema, kwa maana wewe hu taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako. Bwana Mungu wako amekuchagua kuwa watu wake hasa zaidi ya mataifa yote waliokuwa juu ya uso wa nchi, waliokuwa juu ya uso wa nchi. Lakini pia ukisoma kitabu hiki cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 4 fungu la 2, sura ya 4 fungu la 2 Kumbukumbu ya Torati, Mungu anasema tena maneno mengine, anasema sura ya 4, sura ya 14, 14 fungu la 2 anasema, kwa kuwa huu taifa takatifu kwa Bwana, kwa kuwa huu taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako, Mungu wako. Anasema Mungu wako, na Bwana amekuchagua kuwa watu wake hasa kuliko mataifa yote yaliyo juu ya uso wa nchi, kuliko mataifa yote yaliyo juu ya uso wa nchi. Tunaona nabii, neno la Bwana linatuambia kwamba kwenye Kumbukumbu ya Torati sura ya 7 fungu la 6 na Mungu anatambulisha taifa la Israeli kwamba amelichagua katikati ya mataifa, katikati ya mataifa. Lakini pia unaposoma Kumbukumbu ya Torati sura ile ya 26 na fungu la 18, neno la Bwana linasema, naye Bwana amekuungama hivi leo kuwa taifa iliyotengwa iwe yake yeye, kama alivyokuahidi, na kuwa ya kupasa kushika maagizo yake yote. 19 Na kuwa atakutukuza juu ya mataifa yote aliyoyafanya kwa sifa na jina na heshima, nawe upate kuwa taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako kama alivyosema. Kwa hiyo taifa la Israeli ni taifa ambalo Mungu alikuwa amelichagua liweze kubeba sifa yake miongoni mwa mataifa yote ambayo Mungu alikuwa yaani miongoni mwa nchi zote duniani kwa wakati ule, taifa la Israeli lilikuwa limepata upendeleo ili liweze kuwa sehemu, kuwa ni kitovu cha kazi ya Mungu, kwamba kupitia taifa la Israeli makabila mengine, mataifa mengine yapate kumjua nani? Kumjua Mungu wa kweli, yapate kumjua Mungu wa kweli. Kwa hiyo Mungu alivyowatoa wana wa Israeli kule Misri akawaleta katika pale jangwani, lengo lake awapeleke nchi ya ahadi. Wakiwa katikati hapo kwenye mlima Sinai pale, tunaona Mungu sasa anawaambia kwamba kawatoa kule kawaleta pale, aliwatoa utumwani akawaleta kwenye milki yake, kwenye milki yake. Kwa hiyo akaanza kuambia kwamba ninyi ni fulani, ninyi mko hivi, ninyi sifa yenu ni hii, ninyi mko hivi, ninyi mko hivi, ili waweze kujitambua kwamba wao ni wakina nani. Hebu tusome kitabu kile cha Kutoka 20, Kutoka 20, Kutoka 20 fungu la kwanza, 20 fungu la kwanza, neno la Bwana linasema, anasema Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Kwa Mungu akajitambulisha kwa wana wa Israeli kwamba yeye ni nani, kwamba yeye ni Mungu wao aliyewatoa katika nchi ya Misri, katika nyumba gani? Ya utumwa, katika nyumba ile ya utumwa. Lakini unapoenda kwenye sura ya 19 Kutoka fungu la 5 hadi la 6, Fungu la 5 hadi la 6. Sasa Mungu anasema, anawaambia tena, anasema sasa basi ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu, ni mali yangu. Nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli. Kwa hiyo sasa Mungu akaanza kuwaambia kwamba ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kushika agano langu, ndipo mtakapokuwa tunu kwangu, mtakapokuwa tunu kwangu. Lakini pia anasema kwangu kuliko makabila yote ya watu. Anasema tena nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Kwa hiyo wakiwa wapo pale na Bwana Mungu anazungumza nao kupitia Musa, kuna makubaliano ambayo Mungu na taifa la Israeli walifanya. Walifanya agano katika ule mlima wa Sinai. Na agano hili ilikuwa imejikita katika mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, Mungu anasema kwamba ikiwa watatii sauti yake kweli kweli. Jambo la pili anasema ikiwa watashika agano lake, ikiwa watadumu kushika agano lake. Kwa hiyo masharti ya agano ilikuwa ni wale wa Israeli watii sauti ya Mungu kweli kweli, lakini pia wasiache agano ambalo walikuwa wameagana siku ile pale, wasiache. Na Mungu akasema kwamba ikiwa watatii kweli kweli na kushika agano ambalo wameagana, akawaambia kwamba faida watakayopata, moja, Waisraeli watakuwa tunu, watakuwa tunu. Mbili, watakuwa ufalme wa makuhani. Tatu, watakuwa taifa takatifu, watakuwa taifa takatifu. Ukienda kwenye mambo nini, kwenye Kumbukumbu ya Torati 28 kule tunaona bado Mungu kupitia Musa anawakumbusha kwamba ikiwa mtaitii sauti yangu mtabarikiwa, kwamba baraka hizi zote zitaambatana nanyi. Lakini pia tunakuja kuona kule chini tena kwenye mistari ya chini tunaona kwamba Mungu anasema kwamba ikiwa hamtasikia tena, hamtasikia, laana hizi zitaambatana nanyi, zitaambatana nanyi. Kwa hiyo wana wa Israeli walikuwa wameingia agano na nani? Na Mungu, walikuwa wameingia agano na Mungu. Lakini tunaona kwamba taifa la Israeli katika kusafiri kwao, kwanza tu pale jangwani walifanya uasi wa ajabu sana. Walifanya uasi mpaka Mungu alitamani kuwafutilia mbali, lakini tu kwa rehema zake, kwa huruma zake aliwahifadhi wana wa Israeli hata kile kizazi ambacho walitamani wao wenyewe kufa jangwani kilipopotea, na watoto wao ndipo walipoingia kwenye nchi ya ahadi, nchi ya ahadi. Lakini tunakuja kuona licha ya wao kuingia kwenye nchi ya ahadi kishida shida hivyo hivyo, lakini bado waliendelea kumwasi nani? Kumwasi Mungu. Hebu tusome kwenye kitabu cha Nehemia, Nehemia 13:18. Neno la Bwana linasema, Je, sivyo hivyo walivyofanya baba zenu na Mungu wetu? Je, hakuyaleta mabaya haya yote juu yetu na juu ya mji huu? Nanyi hata hivyo mwazidi kuleta ghadhabu juu ya Israeli kwa kuinajisi Sabato. Kwa hiyo tusome na Ezekiel 8, Ezekiel 20 fungu la 8. Ezekiel 20 fungu la 8, neno la Bwana linasema, anasema, lakini waliniasi wala hawakutaka kunisikiliza. Hawakutupilia mbali kila mtu machukizo ya macho yake, wala hawakuviacha vinyago vya Misri.
Ndipo nikasema kwamba nitamwaga ghadhabu yangu juu yao ili kuitimiza hasira yangu juu yao katikati ya nchi ya Misri. Lakini nalitenda kwa ajili ya jina langu ili lisitiwe unajisi mbele ya macho ya mataifa ambao walikaa pamoja nao, ambao machoni pao nalijidhihirisha kwao kwa kuwatoa katika nchi ya Misri. Fungu la 13 anasema, lakini nyumba ya Israeli waliniasi jangwani, hawakuenenda katika amri zangu, wakazikataa hukumu zangu ambazo mwanadamu ataishi kwazo kama akazitenda, na sabato zangu alizitia unajisi sana. Ndipo nikasema nitamwaga hasira yangu juu yao jangwani ili niwaangamize. Fungu la 14 anasema, lakini nalitenda kwa ajili ya jina langu lisitiwe unajisi machoni pa mataifa ambao naliwatoa mbele ya macho yao. Fungu la 22 anasema, lakini naliuzuia mkono wangu nikatenda kwa ajili ya jina langu lisitiwe unajisi mbele ya macho ya mataifa ambao mbele ya macho yao naliwatoa. Kwa hiyo taifa la Israeli limekuwa na historia ya uasi, uasi, uasi. Limekuwa likimwasi Mungu, na limekuwa likimwasi Mungu toka wanatoka Misri hata wanaingia kwenye nchi ya ahadi. Ilikuwa ni uasi, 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 uasi. Nehemia anawakumbusha hivi, ninyi baba zenu, babu zetu ndio walifanya hivi hivi mpaka haya yote yakatupata. Ezekiel anaambiwa tena kwamba hawa watu waliniasi toka huko, wakawa na najisi sabato zangu, lakini Mungu anasema nikazuia mkono wangu. Kwa kumbe kuna wakati Mungu anaamua tu kufumba macho, anatuhurumia kwa sababu akiangamiza jina lake litatukana. Kwa anaamua tu kufumba macho ili jina lake lisitukane. Kwa hiyo tusifurahi kutenda dhambi, tusifurahi kumwasi Mungu. Mungu ana uwezo wa kuangamiza, lakini saa nyingine anaamua tu kufunika ili jina lake lisitiwe unajisi, ili jina lake lisitiwe unajisi. Sasa kadiri taifa la Israeli lilivyokuwa linamwasi Mungu, ndivyo walivyokuwa wanazidi kujaza kikombe chao. Ikafika hatua wakachukuliwa wakapelekwa utumwani Babeli, waende wakatumike kule, wakafundishwe adabu, wakafunzwe na wapagani. Na tunaona walipokaa kule, muda wao ulipofika, Mungu kupitia kwa nabii Danieli, Mungu anatoa ratiba ya mbingu. Mbingu inatoa ratiba kwa taifa la Israeli. Ratiba gani? Ratiba ya miaka 2300. Unaposoma kwenye kile kitabu cha Danieli 8:24, Danieli 8:24, sio somo langu leo, tuparaze tu hapo chap. 8:24 nasema, akamwambia hata nyakati za jioni na asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakapo takaswa. Huu ulikuwa ni mpango au ni ratiba ya mbingu kuhusu wana wa Israeli kutoka utumwani Babeli mpaka Yesu kuingia patakatifu pa patakatifu juu mbinguni. Kwa katikati hapa kwenye miaka 2300 kulikuwa kuna miaka 400 ambao taifa la Israeli lilikuwa limepewa kwamba hilo tu wajifunze hilo tu, miaka 490 wajifunze hii miaka tu 490 wajifunze humu humu, wacheze humu kwenye hii miaka hii 490 wacheze, wajue ni muda gani wanakwenda kujenga mji, wajue Masihi atazaliwa lini, Masihi atakatiliwa lini, yaani wajifunze humu humu, wacheze humu, wacheze humu. Kwa hiyo Mungu akawa ametoa hii ratiba kwa taifa la Israeli kwamba wajifunze, wawe makini, waangalie, wasitoke hapo, wajifunze kwa umakini, wasije wakapotea, wasije wakapotea. Lakini Tunakuja kuona baada ya taifa la Israeli kutoka kule utumwani kuja kwenye nchi ya ahadi, wakarudi pale wakalisahau, wakasahau maagizo ya Bwana. Hatimaye hiki kipindi ambacho wamepewa hiki cha miaka 490, watu waliokuwa wanakokotoa, nukuu ya utasoma kwa muda hapo, watu waliokuwa wanakokotoa wanataka kujua Masihi atazaliwa lini, Masihi atatiwa mafuta lini, Masihi atasulubiwa lini. Mambo yote yaliyokuwa yanahusu Masihi, yaliyokuwa yanahusu mambo ya unabii, walikuwa wanakatazwa, wanatishiwa, wanaambiwa kitabu kimefungwa hicho. Kwa Yesu akiwa anakaribia kuzaliwa, taifa la Israeli lilikuwa lipo kwenye giza, giza la kimafundisho, giza la kimafundisho, lilikuwa kwenye giza totoro. Shetani kupitia hao makuhani na teolojia zao wakawa wamevuruga kabisa mpango wa nini? Wa ujio wa Yesu mara ya kwanza kwa njia ya kuzaliwa. Yaani wakapindua juu chini. Wao wakawa nadhani kichwani kwamba Yesu anakuja kama mfalme na matarumbeta, pa, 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 pa. Kavaa manguo mazuri manini manini kama yaani anakuja. Shetani akapindua juu chini hivi. Kwa watu wakawa na dhana potofu kuhusu ujio wa Yesu Kristo. Kwa Mungu kwa neema zake, ili watu wake wasipotee, akamtuma Yohana Mbatizaji. Akamtuma Yohana Mbatizaji. Na Yohana Mbatizaji alipokuja, yeye alikuja kutengeneza njia. Ukisoma kitabu cha Yohana cha Luka 1:17 anasema 1:17 anasema yuko wapi hapa? Anasema naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto, na kuwatilia waasi akili za wenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Kwa hiyo Yohana mbingu ilivyoona kwamba taifa la Israeli lipo kwenye giza totoro, Mungu akamtuma Yohana kuja kunyoosha njia ili Yesu atakapokuja wapate watu walio tayari wametayarishwa kinini? Kiroho. Kwa hiyo Yesu alivyozaliwa wengi hawakuelewa, hata makuhani hawakuelewa. Yaani wao ndio walikuwa giza kabisa, walikuwa giza kabisa, hawakuelewa. Kwa sababu ya kutoelewa, walikataza watu kujifunza unabii. Waliambia watu, hiki kitabu cha Danieli kimefungwa, kimetiwa muhuri, hakieleweki, hakieleweki. Kwa watu wakabaki kwenye giza. Hata Masihi Yesu Kristo alipozaliwa hakueleweka, hakueleweka, hakueleweka kabisa. Yesu alipobatizwa tu, yaani alipozaliwa akakua, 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 ilipofika wakati wa kubatizwa, nini kilitokea? Tusome kitabu cha Mathayo 3 fungu la 16 hadi 17, nasema, naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, ninayependezwa naye, ninayependezwa naye. Sasa mbingu imetoa sauti, huyu ni mwanangu mpendwa. Na pale kulikuwa kuna jopo la watu wengi, na makuhani wale walikuwepo pale, Lakini kabla ya hapo Yohana alionyesha kwamba huyu ni mwanangu, huyu ni mwanakondoo wa Mungu aichukua dhambi ya nini? Ya ulimwengu. Hey. Hakukuwa na sababu ya kuwa na mashaka na nani? Na Yesu. Lakini yote haya yalisababishwa na nini? Ile miaka waliopewa 490 yale hawakuyazingatia, walikuwa na hofu ya kujifunza. Luka 4:28, neno la Bwana linasema, wakajaa ghadhabu wote waliokuwa katika sinagogi walipoyasikia hayo, wakaondoka wakamtoa nje ya mji, wakampeleka mpaka ukingo wa kilima ambacho mji wao umejengwa juu yake, wapate kumtupa chini. Lakini yeye alipita katikati yao akaenda zake. Kwa Yesu tu aliposema kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, watu wakamkazia macho, wakasema huyu ana nini huyu? Roho wa Bwana yu juu yake, wakati huyu kazaliwa tu hapa, anakuwa tunamuona. Lakini haya yote yalisababishwa na watu kupigwa mkwara, watu kukatazwa kujifunza unabii, watu kuambiwa kwamba hivyo, yaani ingekuwa sasa hivi wangesema hivyo vitabu vya roho nabii hivyo sio hivyo, ni vigumu ukisoma utachanganyikiwa. Kwa watu walimkataa Yesu kwa sababu Shetani alitumia viongozi wa kanisa, viongozi wa Israeli kuwaambia watu, kuwakataza watu kujifunza habari za unabii. Hatimaye Yesu alipozaliwa walimkataa. Wengi walimkataa nani? Walimkataa Yesu. Yohana 8:40, Yohana 8:40 anasema, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyoisikia kwa Mungu. Ibrahimu hakufanya hivyo. Kwa Yesu anaambia sasa, nyinyi mnataka kuniua mimi. Yaani ilifika hatua sasa viongozi wa taifa la Israeli wakaona sasa huyu dawa ni kumuua huyu. Yaani Yesu angekuwa sasa hivi hapa duniani, yaani angekuwa kanisani sasa hivi katika wakati huu wa mwisho huu, yaani angekuwa jina lake lipo kwenye kitabu cha ushirika wa kanisa fulani hapa Tanzania hapa au duniani hapa, kanisa la Waadventista Sabato. Yaani jina lake lingekuwa sasa hivi linashughulikiwa, yaani linafutwa ushirika. Yaani viongozi wangekaa sema sasa huyu tumfute nini ushirika? Anahubiri hubiri tu mambo ya zinaa tu zinaa. Huyu tumfute ushirika huyu. Lakini kwa sababu sasa hivi kuna hizi sheria hizi za kiraia, ndio maana watu hawauliwi. Hizi sheria zisingekuwepo, tungeona watu wengi wanauliwa. Kwa nini? Shetani ni yule yule. Shetani ni yule. Kwa Mungu anatumia hivi visheria sheria hivi kuweza kuweka amani kidogo. Lakini ngojea hapa mbele zitaondolewa hizo. Tutaona jinsi shetani atakavyofurukuta. Kwa hiyo Yesu walitaka kumuua. Kwa nini? Kwa sababu ya kutojifunza unabii. Hawakumuelewa nani? Hawakumuelewa Yesu. Kwa kuna hatari kubwa ya watu kupuuzia unabii, kupuuzia maono ambazo Mungu ametoa kwa watu wake. Ametoa unabii kwamba huu unabii uwaongoze watu. Watu wanapoyapuuzia, kinachofuata ni giza. Kinachofuata ni nini? Ni giza. Tusome, ilifika hatua sasa Yesu kwa kutafakari sana akaamua kulia. Akaamua kulia. Luka 19. Luka 19 fungu la 42. Luka 19:42 anasema, kwanza 41 anasema, alipofika karibu aliuona mji, akaulilia, Akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Kwa Yesu akiwa anaenda Yerusalemu, alipoukaribia ule mji, kwa kuwa yeye na uungu, akaona mbele kinachoujia ule mji, kinachojia wale wakazi wa ule mji, wakazi wa Yuda. Akatafakari, akaona kila kitu, akawa nalia. Yaani mwana wa Mungu mwenye asili ya uungu ambaye ni Mungu analia, anawalilia viumbe wake ambao ni wakaidi, hawataki kujifunza unabii, wanataka kumuua. Analia, watu wamemzunguka, wameshika mitende, Hosana, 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 Hosana. Ila yeye anaumia, anaona kile kinachoujia ule mji, anasononeka, analia, mwana wa Mungu. Watu wakanyamaza. Inakuwaje huyu analia? Aliona jinsi mji ule utakavyoangamizwa, akasema jamani, yani analia. Yesu anatoka machozi, anasema akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachilie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu ukutambua majira ya kujiliwa kwako. Kwa kosa kubwa la taifa la Israeli, kosa lao hawakutambua majira ya kujiliwa kwao, hawakutambua majira ya Yesu Kristo kuzaliwa, hawakutambua majira ya Yesu Kristo kubatizwa, hawakutambua majira ya Yesu Kristo kusulubiwa msalabani, hawakutambua majira ya kuzaliwa kwao, ya kujiliwa kwao. Ndio Yesu anasema kwamba kwa sababu ukutambua majira ya kujiliwa kwako. Kwa hiyo kumbe kuna kosa kubwa ya kutojua wakati. Kuna kosa kubwa kwa Mkristo yoyote kutotambua majira ya kujiliwa kwake. Kuna kosa kubwa. Na majira tunayapataje? Ni kwa kusoma unabii. Kwa hiyo lazima tujikite katika kujifunza unabii, tujue majira ya kujiliwa kwetu. Wana wa Israeli walipewa miaka 490 watambue majira ya kujiliwa kwao. Sisi tumepewa miaka mingapi? Miaka 6,000. Tutambue majira ya kujiliwa kwetu. Yesu akalia. Sasa baada ya kulia, akiwa bado ana huzuni huzuni, bado anasononeka, akaingia hekaluni. Fungu la 45 anasema akaingia hekaluni, akaona, akaanza kuwatoa wale waliokuwa wakifanya biashara. Kwa hiyo yeye anahuzunika juu yao, anasononeka juu yao. Lakini wale waliomo mle kanisani mle, wao ni biashara, wanauza wananunua, wanauza wananunua.
Wanasema tufanye biashara hata kasema tufanye biashara hata atakaporudi. Wanauza, wananunua. Huku kumbe majira ya kujiliwa kwao yamekaribia. Wanauza lesoni, wananunua lesoni siku ya Sabato. Kwenye makambi wanauza, wananunua siku ya Sabato. Kumbe majira ya kujiliwa kwao yamekaribia. Mbingu inahuzunika, mbingu inasononeka. Wakati majira ya kujiliwa kwa kanisa la Waadventista Sabato imekaribia, watu wamerelax, watu wamerelax, wanasema mwakani ni sherehe. Yaani mbingu inahuzunika, watu wanafanya sherehe, sherehe, wanafurahia. Yesu alipotoka kuhuzunika nje, anaingia ndani ya kanisa, ndani ya hekalu, anakuta watu wanabadilishana, wanauza na kununua, wanauza na hekaluni. Akasema kwa kuwa haukujua nini? Kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Kitabu hiki cha Pambano Kuu, ukurasa wa 13 haya ya kwanza. Pambano Kuu ukurasa wa 13 haya ya kwanza. Tutasoma na haya ya pili. Anasema, ingawa Israeli waliwadhihaki wajumbe wa Mungu na kuyadharau maneno yake na kuwacheka manabii. Yaani walikuwa wanawadhihaki, wanawadharau na kuwacheka. Kama sasa hivi watu wanavyowadharau wahubiri wa ujumbe wa malaika watatu na kuwacheka. Anasema bado Mungu alijifunua kwao kuwa Bwana Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa neema na kweli. Licha ya kukataliwa mara nyingi, rehema yake iliendelea kuwasihi kwa upendo na huruma inayozidi ya baba kwa mtoto wake mpendwa. Mungu akatumwa kwao kwa mikono ya wajumbe wake, akiondoka mapema na kutuma, kwa sababu aliwahurumia watu wake na makao yake. Wakati mmoja, aya ya pili anasema, mwana wa Mungu mwenyewe alitumwa kuubembeleza mji usiotubu. Mwana wa Mungu mwenyewe alitumwa kuubembeleza mji usiotubu. Anasema mkono wake mwenyewe uliyaondoa mataifa ya kipagani mbele yao. Aliwapenda Israeli, kilimani penye kuzaa sana. Kwa hiyo kumbe Yesu mwenyewe, Yesu alitumwa kuja kuubembeleza. Yaani sio, yaani kumbembeleza, kama ni mtoto kumbembeleza, basi kunywa maziwa, kula kula, basi kula. Lakini tunaona kwamba licha ya watu wa Israeli kukataa maonyo ya Bwana, lakini Bwana hakuacha, aliendelea kutuma watu, kutuma wajumbe, kuwapeleka kina Mangosongo, kuwapeleka nini wakina Maringo, kuwapeleka kina Innocent Mpeka, kuonya, kuwaonya, kuwaonya, kuwaonya. Mwisho wa siku wafuta ushirika, futa hao, hawafai. Sasa akasema atakuja mwenyewe, atakuja mwenyewe. Na tunaona mwana wa Mungu akaja duniani, akaja duniani, akaja mwenyewe. Sasa some kitabu cha Mathayo 23, Mathayo 23, 23 aya ya 37 anasema hadi 39 anasema, Ee Yerusalemu, Yerusalemu, uwauae manabii Na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako. Ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya pamoja watoto wako kama vile kuku avikusanyavyo pamoja vifaranga vyake chini ya mabawa yake, lakini hakutaka. Angalieni, nyumba yenu imeachiwa hali ya ukiwa. Kwa maana nawaambia, hamtaniona kamwe tangu sasa hata mtakaposema, amebarikiwa ajaye kwa jina la Mungu. Kwa hiyo ilifika hatua sasa Yesu akasema sasa, ee Yerusalemu, ee Yerusalemu, uwauae manabii, uwafutae watu ushirika, uwafutae wajumbe wangu ushirika. Ni mara ngapi nimetuma wajumbe? Ni mara ngapi nimeleta wainjilisti? Ni mara ngapi tumeleta vitabu, lakini hukusikia? Akasema, angalia nyumba yenu imeachiwa hali ya nini? Hali ya ukiwa, hali ya ukiwa, hali ya ukiwa. Sasa imeachiwa hali ya ukiwa, maanake ni kwamba sasa walifika kipimo ambacho mbingu haiwezi kuvumilia tena, mbingu haiwezi kuvumilia tena. Tusome na kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 14 na ile aya ya kwanza. Neno la Bwana linasema, 14 aya ya kwanza, neno la Bwana linasema, maneno ya katikati hapa nasema, wakati ambapo Kristo angening'inizwa juu ya msalaba wa Kalvari, ndiyo siku ambayo Israeli kama taifa lilipopata fadhila na lililobarikiwa na Mungu lingekoma. Anasema wakati ambao Kristo angening'inizwa juu ya msalaba wa Kalvari, ndiyo siku ambayo Israeli kama taifa lililopata fadhila na lililobarikiwa na Mungu lingekoma. Kwa hiyo kumbe sasa kwamba mbingu ilikuwa inasubiri tu kwamba sasa hawa watu wamning'inize nani? Mwana wa Adamu, wamning'inize mwana wa Mungu. Nabii anasema kwamba ndipo anasema kwamba ule ukuhani wa kifalme, ule utaifa takatifu, ule nini, ile kuitwa tunu ingekuwa imekoma. Wakati gani? Wakati ambapo walikuwa wamemning'iniza nani? Mwana wa Mungu. Wamemning'iniza mwana wa Mungu. Hebu sasa tusome katika kitabu cha Mathayo. Yesu kabla hajafa au kabla hajaning'inizwa kama ilivyotabiriwa, baada ya kulia, kuhuzunika, alikuwa nalo rohoni. Sasa siku moja wakiwa hekaluni na wanafunzi wake, wakiwa wanatoka hekaluni, wanafunzi wake walimuuliza maneno haya, walimuonyesha kwanza majengo ya hekalu. Unaposoma kwenye kitabu cha Mathayo 24, tukianza lile fungu la kwanza hadi la tatu, neno la Bwana linasema, Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Kwa wanafunzi wao walikuwa wanajivunia lile hekalu. Wakamwambia Yesu, njoo tukuonyeshe. Unadhani kwamba Yesu hakuwahi kuona hilo hekalu? Wakati akiwa mbinguni alikuwa anaona, akiwa pale pale pia anaona. Wakamchukua wakataka kumuonyesha. Yesu akamwambia kwamba hamyaoni haya yote? Halitasalia jiwe juu ya jiwe. Yaani hilo kanisa hilo ambalo tunajidai kwamba ni zuri, hatutaki kutoka mjini kwa sababu ya hilo kanisa lina marumaru, lina vyombo vya muziki ndani, lina suited, halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Akaendelea fungu la tatu kusema, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo haya yatakuwa lini?
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, angalieni mtu asiwadanganye. Kwa Yesu wanafunzi walitamani kujua, hili jengo lilivyo zuri hivi hivi litakuja kubomolewa kweli? Hivi hapa posta hapa napofanya kazi hapa posta hapa, hivi hii ofisi nzuri hii hiki kiti kizuri kinachozunguka hivi, nazunguka hivi, hiki hivi hivi, hii AC inayowasha hapa pa hivi, wanasema kwamba hivi haya yote yatatoka kweli haya? Kwa wanafunzi wakaenda kumuuliza Yesu, hivi hili jengo, hili hekalu hivi ni kweli? Wakamuuliza maswali, wakamuuliza maswali. Anasema, tuambie mambo haya yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Na ya mwisho wa dunia. Yesu hakuambia moja kwa moja, aliwachanganyia changanyia ili kupunguza nguvu ya tukio ili waweze kustahimili, kwa sababu angewaambia direct moja kwa moja wasingestahimili, wangejawa na hofu. Kwa hiyo akawachanganyia changanyia, akawachanganyia changanyia. Fungu la 15 anasema, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na fahamu. 16 Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani, naye aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vilivyomo nyumbani mwake. 18 Wala aliye shambani asirudi nyuma kuichukua nguo yake. 19 Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo. 20 Ombeni ili kukimbia kwenu kusio wakati wa baridi wala siku ya Sabato. Kwa Yesu akamwambia kwamba mtakapoona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama wapi? Patakatifu. Kwa hiyo ndio ilikuwa ishara ya kwanza kwamba mtakapoona tu hii, mtakapoona hii limesimama katika patakatifu, chukizo la nani? La uharibifu. Tusome kitabu cha Luka 20:21. Luka 20:21 imetafuma vizuri hapa. Anasema 20, Luka 20:21, 21:20, Luka 21:20 anasema, lakini hapo mtakapoona mji wa Yerusalemu umezungukwa na majeshi, ndipo jueni ya kwamba uharibifu wake umekaribia. Kwa hiyo kumbe ule mji kuzingirwa kwa mji na chuki, kwenye Mathayo kasema mtakapoona chukizo la uharibifu lililozungumzwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Luka anafafanua zaidi, anasema mtakapoona majeshi yameuzunguka nini? Mji, yameuzunguka mji, tambueni kwamba uharibifu wake umekaribia. Wakaambiwa aliye shambani asirudi mjini, aliye juu ya dari asishuke kuchukua vyombo vyake, yani aunganishe juu kwa juu, fyu, aende mbali, aende mbali. Hebu tuone kwenye kitabu Cha Pambano Kuu, nabii wa Mungu anavyoelezea hili tukio. Ukisoma Pambano Kuu ukurasa wa 18, ukurasa wa 18 aya ya pili, 18 aya ya pili, anasema Yesu aliwaeleza wanafunzi waliokuwa wakimsikiliza hukumu zilizowakabili Waisraeli walioasi, na hususani hukumu ya adhabu iliyowakabili kwa kumkataa na kumsulubisha Masihi. Ishara zisizoweza kukosewa zingetangulia kilele cha kutisha. Saa ya kutisha ingekuwa anasema saa ya kutisha ingekuja kwa ghafla na haraka. Na Mwokozi aliwaonya wafuasi wake, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na fahamu, ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani. Mathayo 24:15. Anasema wakati bendera za ibada za sanamu, wakati bendera za ibada ya sanamu za Warumi zitakaposimikwa katika uwanja mtakatifu ambao ulipanuka na kwenda kilomita kadhaa nje ya kuta za mji, ndipo wafuasi wa Kristo iliwapasa kukimbia kwa ajili ya usalama wao. Kwa lile tukio au ile kauli ya Yesu kwamba mtakapoona chukizo la uharibifu ni kwamba limesimama katika patakatifu, ni majeshi ya Kirumi yatakapokuwa yamezingira ule mji na kusimika bendera zao, kusimika alama zao za nini, za ibada za kipagani. Ndio ilikuwa ndio ishara pekee kwa Wakristo kutambua kwamba huu ndio wakati wa kutoka. Huu ndio wakati kufanyaje? Wa kutoka. Kwa hiyo Wakristo walitakiwa kuzingatia hiyo kanuni, walitakiwa kuzingatia hiyo nini? Hiyo ishara. Kwa hiyo kusahau hiyo ishara ilikuwa ni kupoteza uzima, kupoteza uzima wako wa milele. Na tumeona kwamba katika baada ya Yesu kutabiri kwamba huu mji utakuja kuangamizwa, haikukaa sana, viongozi wa taifa wakafanya shauri kumwangamiza nani? Yesu. Luka 10, Yohana 11 fungu la 40, 11 40, 49 hadi 50 anasema, 49 hadi 50 anasema, mtu mmoja miongoni mwao, Kayafa, aliyekuwa kuhani mkuu mwaka ule, akawaambia, ninyi hamjui neno lolote, wala hamfikiri ya kwamba yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu, wala lisiangamie taifa zima. Kwa viongozi wakakaa kikao, wakasema hili kutunusuru sisi dhidi ya Warumi, inabidi sasa huyu aondolewe. Nani? Yesu. Kwa wakakaa wakakubaliana kwamba sasa inabidi huyu Yesu aondolewe, hafe, ili taifa lisifanye lisije likaangamizwa na nani? Na Warumi. Kwa wakakaa kikao, viongozi wakakaa kikao, wanamjadili Yesu wamwangamize. Lakini pia ikafika wakati na wananchi, na wao wananchi wengi wakakubaliana na shauri la nani? Na shauri la viongozi wa kanisa, viongozi wa Israeli. Tusome kwenye kitabu cha Mathayo, Mathayo 27, Mathayo 27 fungu la 24, neno la Bwana linasema 27:24, anasema basi Pilato alipoona ya kuwa haifai neno lolote, bali ghasia inazidi tu, akatoa maji akanawa mikono yake mbele ya mkutano, akasema, mimi sina hatia katika damu ya mtu huyu mwenye haki. Iangalieni haya ninyi wenyewe.
Watu wote wakajibu wakasema, damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Ndipo akawafungulia Baraba, na baada ya kumpiga Yesu mijeledi akamtoa ili asulubiwe. Akamtoa ili asulubiwe. Tuone kwa watu wakasema kwamba sisi huyo Yesu huyo hatumtaki. Tunamtaka nani? Tunamtaka Baraba. Tunamtaka Baraba. Na jambo la ajabu, wakasema asulubiwe, asulubiwe. Ukisoma hapa mafungu ya nyuma anasema Pilato akawaambia, basi nimtendeje Yesu aitwaye Kristo? Wakasema wote, asulubiwe. Akasema, kwani ni ubaya gani aliotenda? Wakazidi sana kupiga kelele wakisema, na asulubiwe. Kwa watu wengi nao wakaungana na nani? Na viongozi. Wakaungana na viongozi kumkataa Yesu. Sababu gani walimkataa Yesu? Waliacha kujifunza unabii. Waliacha kujifunza unabii wa miaka 490 waliopewa. Viongozi waliwaambia wasijifunze unabii umefungwa. Walifuta ushirika wanaojifunza unabii. Mnajifunza funza unabii, unabii mnyama mnyama mnyama. Kwenda zaidi, futa ushirika. Pambano Kuu sura ya 17 aya ya kwanza nasema, pamoja na mwalimu mnyenyekevu ambaye siku ile alitoka nje kupitia lango lake la dhahabu. Utukufu ulikuwa umeondoka katika hekalu milele. Tayari maneno ya Mwokozi yalikuwa yametimia, nyumba yenu imeachwa hali ya ukiwa. Yaani ile kitendo cha Yesu kutolewa mle ndani na kwenda nje kusulubiwa, nabii wa Mungu anasema utukufu ulikuwa umetoka. Kwa hiyo pale pakabaki tu ni jengo, jengo tu na marumaru zake. Utukufu wa mbingu ukawa umetoka. Umeenda wapi? Umeenda Calvary. Kwa pakabaki na jengo tu. Wao wanaona kuna utukufu, lakini kukawa hakuna nini? Kukawa hakuna utukufu. Kwa kauli ile ile ya Yesu kwamba nyumba yenu imeachwa ukiwa ikawa imetimia. Kwa nini? Watu walimkataa Yesu kwa sababu hawakutaka kujifunza unabii. Unabii gani? Unabii wa miaka 400 unabii wa miaka 490 waliopewa. Kwa hiyo Yesu anazaliwa, wale waliokuwa wanatakiwa wafahamu, wajue na waambie watu, wao walikuwa hawajui. Walikuwa hawajui, wako ndani ya mahekalu, wao kazi yao ni kuuza na kununua hekaluni. Hebu tuone kitabu hiki cha Pambano Kuu, ule ukurasa wa 259 aya ya 3. 259 Pambano Kuu inaeleza wale waliokuwa wanatakiwa kupata habari walikuwa hawajafanya maandalizi yoyote. Aya ya 3 anasema malaika alitembea duniani kuona watu ambao walikuwa wamejiandaa kumpokea Yesu, lakini hakuona viashiria vya maandalizi ya kumpokea. Kwa malaika alikuwa ametumwa kuja katika taifa la Israeli, kuja kuwaletea wahusika wateule kwamba Kristo amezaliwa. Lakini nabii wa Mungu anasema hakuna aliyekuwa amejiandaa. Ukiendelea kusoma hapa chini, malaika wanaenda kuwakuta wachungaji wakiwa mapolini huko wanachunga. Makuhani wao walikuwa wanaendelea na taratibu zao za kutoa makafara na zingine. Lakini unaposoma kwenye ukurasa wa 260 aya ya pili, anasema ilikuwa sio tu juu ya mlima wa Yuda, sio tu miongoni mwa wachungaji maskini peke yao, Ambao malaika waliwakuta wakeshaji kwa ajili ya ujio wa Masihi. Katika nchi ya kipagani pia walikuwepo watu waliosubiri ujio wake. Katika nchi za kipagani walikuwa watu wenye hekima, matajiri na waungwana, wanafalsafa wa mashariki, wanafunzi wa vitu vya asili. Mamajusi walimuona Mungu katika kazi za mikono yake. Kwa hiyo malaika wakazunguka wakawaona wachungaji wakiwa maporini, watu maskini, wanyenyekevu, wakiwa wanatazama juu angani, wanajiuliza habari za Mwokozi, habari za ujio wa Yesu Kristo. Ndio wanapewa ujumbe. Lakini kundi lingine ni watu wapagani. Neno la Mungu limesema kwamba wapagani ndio walipewa, nao ndio walikuwa na tafakari, waliona nyota juu angani. Lakini makuhani wao ukisoma 315, ukurasa wa 315, sikia anasema 315, anasema na baada ya kugundua jinsi ilivyokuwa kazi ngumu kukanusha hoja zilizotokana na vipindi vya kiunabii, walipinga au walipiga marufuku kujifunza unabii. Haya, wakifundisha kuwa vitabu vya kiunabii vilikuwa vimetiwa muhuri na visingeweza kueleweka. Kwa hiyo akasema hakuna kujifunza habari za unabii, hamna. Haya, anasema watu wengi kwa kuamini wachungaji wao bila maswali walikataa kusikiliza onyo, na wengine ikawa walikuwa wameshawishika na kuamini kweli, hawakuthubutu kuukiri, wasije wakatupwa nje ya sinagogi, wasije wakatupwa nje ya nini? Ya sinagogi. Kwa makuhani wao wakabaki tu, hakuna kujifunza unabii, unabii wana watu inawatisha watu unabii. Hebu tuone 307. 307. 307. Nabii wa Mungu anaeleza. Anasema kama Wayahudi wakati wa ujio wa kwanza wa Kristo hawakuwa tayari kumkaribisha Yesu. Sio tu kuwa walikataa kusikiliza hoja za wazi za Biblia. Anasema bali pia waliwadhihaki watu waliomtarajia Bwana. Waliwadhihaki watu waliomtarajia nani? Bwana. Kwema? Sawa. Kwa hiyo hao makuhani na wao walikuwa wanawadhihaki. Yaani licha ya kwamba walikuwa wanaambiwa habari za kujifunza magombo, lakini pia walikuwa wanadhihaki kwamba nyinyi mnamsubiri Yesu Masihi haje azaliwe. Walikuwa wanawadhihaki. Halafu hao ni nani? Ni watumishi wa Mungu. Ndio maana hata sasa hivi wanaotangaza ujumbe wa marejeo ya Yesu Kristo wanadhihakiwa. Wanadhihakiwa. Kwa kama vile Yesu alivyotendewa, waliokuwa wanamsubiri walivyotendewa, ndivyo itakavyokuwa. Ndivyo itakavyokuwa. 258 aya ya 3 nasema wakati wa ujio wa kwanza wa Kristo, makuhani na waandishi wa mji mtakatifu ambao walikuwa wamepewa dhamana ya maagizo ya Mungu walipaswa kuzijua dalili za nyakati na kutangaza ujio wa yule aliyekuwa ameahidiwa. Unabii wa Mika ulitangaza mahali ambapo angezaliwa. Danieli alisema wakati mahususi wa ujio wake. Mungu alikabidhi unabii huu kwa viongozi wa Kiyahudi. Hawakuwa na udhuru wa kutojua na kutangaza kwa watu kuwa ujio wa Masihi ulikuwa karibu. Kutokujua kwao kulikuwa matokeo ya dhambi ya kupuuza. Kwa walipuuzia unabii wa ujio wa Yesu mara ya kwanza. Makuhani, waandishi, Mafarisayo walifanyaje? Walipuuza. Walipuuza. Kwa nini? Biblia, Mungu anatuambia kwamba Wao ndio walikabidhiwa yale magombo wawaambie watu juu ya kuzaliwa kwa nani? Kwa Masihi. Lakini tunaambiwa kwamba walipuuza. Kwa hiyo kumbe kuna hatari kubwa sana ya kupuuzia habari za unabii. Sasa Yesu akafa akafufuka, akafa akafufuka. Alipofufuka, tusome kwanza kabla ya kufufuka, kabla ya kufa kuna maneno aliwaambia wanafunzi wake. Mathayo 15 kuna maneno aliwaambia wanafunzi wake. Na maneno haya ndiyo tunaambiwa leo, wewe na mimi tunaambiwa sisi ambao tunatangaza ujumbe wa malaika watatu, ni lazima tujue haya maneno. 19 na 20 anasema, tuanze 20, anasema likumbukeni lile neno nililowaambia, mtumwa si mkubwa kuliko bwana wake. Ikiwa waliniudhi mimi, watawaudhi na ninyi. Ikiwa walilishika neno langu, watalishika na lenu. 21 anasema lakini haya yote watawatenda kwa ajili ya jina langu, kwa kuwa hawamjui yeye aliyenipeleka. Kwa hiyo Yesu alishawaambia kwamba ikiwa yeye mwenyewe alisulubiwa, alitemewa mate, aliitwa na pepo, hakueleweka, alitaka kutupwa kwenye korongo, akawaambia kwamba hata na wafuasi wake ni lazima na wao wapitie hiyo hali. Ni lazima waonekane hawaeleweki, ni lazima waonekane ni wazushi, ni lazima wasipendwe na nini na dunia, lakini pia ni lazima wauliwe. Lazima fanyaje? Wauliwe. Kwa hiyo Yesu akawaandaa wanafunzi kwamba itakuja kutokea kama yaliyomtokea yeye. Yaliyomtokea yeye. Kwa hiyo wanafunzi na wao wakawa tayari wameshajua kwamba kama Bwana wetu alipitia haya, hata na sisi tutakuja kupitia haya haya. Ndio maana katika kitabu kile cha Matendo sura ya 4 fungu la 19 na 20 tunaona makuhani na walimu wao wa sheria, walimu wa sheria na makuhani. 19-20 Matendo 4 anasema Petro na Yohana wakajibu wakawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu. Hukumuni ninyi wenyewe, maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena maneno tuliyoyanena, tuliyoyaona na kuyasikia. Kwa hiyo wakawakamata, yani baada ya Yesu kufa akapaa kwenda mbinguni baada ya kufufuka, wakawakamata mitume wakawaambia, sasa ninyi mnahubiri habari za Yesu, mnahubiri habari za Yesu, msihubiri habari hizo. Petro na Yohana wakawaambia kwamba sisi hatuwezi kuacha kuhubiri habari za Yesu. Hatuwezi kuacha kuhubiri habari ambazo tumeziona na kufanyaje na kuzisikia. Ndio maana wajumbe wa marejeo ya Yesu mara pili, na nasi tunasema hatuwezi kuacha kuhubiri ujumbe ambao Mungu ametupatia. Ametupatia. Tutahubiri, haijalishi yanapendwa au hayapendwi, sisi tutahubiri, tutahubiri. Tutanawa mikono, tutanawa mikono. Ili mradi sisi tufanye sehemu yetu. Tunahubiri, matokeo tunamwachia Mungu. Tutahubiri Papa ni mpinga Kristo, matokeo tutamwachia Mungu. Tutahubiri umoja wa makanisa, makanisa limejiunga kwenye umoja wa makanisa. Tutahubiri, matokeo tutamwachia nani? Mungu. Tutamwachia Mungu. Na Matendo sura ya 5 fungu la 29 anasema Petro na mitume wakajibu wakisema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Kwa wanazidi kuwasumbua, msihubiri hayo mambo, msihubiri, msihubiri. Miaka 6000 msihubiri, msihubiri. Jamani, huduma ya patakatifu bwana, hayo mambo wekeni pembeni. Sisi tuhubiri upendo wa Yesu, tumhubiri Yesu. Hayo mambo ya kuacha kula nyama, kula nini, haya tuokoe, hayo wekeni pembeni.
Miaka husika hiyo, hapana. Hii miaka hii bwana wanasema hii miaka si halisi. Hii miaka si halisi. Acheni kuhubiri. Petro anajibu, anasema Petro na mitume wakajibu wakisema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Sasa Mungu akainua mtu mmoja katika baraza. Akainua mtu mmoja katika baraza. Fungu la 38 anasema, lakini mtu mmoja Farisayo, jina lake Gamalieli, mwalimu wa Torati, mwenye kuheshimiwa na watu wote, akasimama katika baraza, akaamuru mitume wawekwe nje kitambo kidogo, akawaambia, enyi watu, enyi waume wa Israeli, jihadharini jinsi mnavyowatenda watu hawa. Akawaambia, mjihadhari nyinyi, jihadharini nyinyi viongozi wa kanisa nyinyi ambao mnataka kufuta watu ushirika kwa sababu wanahubiri ujumbe wa marejeo ya Yesu. Nyinyi jihadharini, jihadharini. Jihadharini, jihadharini. Anasema jihadharini, anasema fungu la 36, kwa sababu kabla ya siku hizi aliondoka Theuda akijidai ya kuwa yeye ni mtu mkuu. Watu wapata 400 wakashikamana naye, naye aliuawa na wote waliomsadiki wakatawanyika wakawa si kitu. Kwa akasema, jamani, hapa kulikuwa kuna mtu anaitwa Theuda. Huyu Theuda alihubiri, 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 baadaye akapata wafuasi, baadaye akakamatwa, akauliwa. Alipouliwa wafuasi wake wakatawanyika. Haya, anaendelea, anasema fungu la 37, baada ya mtu huyo aliondoka Yuda Mgalilaya, mwingine huyo Yuda Mgalilaya, siku zile za kuandikwa orodha, akawavuta watu kadha wa kadha nyuma yake, naye pia akapotea, na watu na wote waliomsadiki wakatawanyika. Haya, fungu la 38, basi sasa nawaambia, jiepusheni na watu hawa, waacheni, kwa kuwa shauri hili au kazi hii ikiwa imetoka kwa binadamu itavunjwa, lakini ikiwa imetoka kwa Mungu hamwezi kuivunja, msije mkaonekana kuwa mnapingana na Mungu. 40 Wakakubali maneno yake, nao walipowaita mitume wakawapiga piga, wakawapiga, wakawaamuru wasinene kwa jina lake Yesu, kisha wakawaacha waende huru. Kwa akawaambia, jamani, hawa watu waacheni, jiepusheni nao, kuweni nao makini. Hii kazi ikiwa imetoka kwa binadamu itavunjwa, lakini ikiwa imetoka kwa Mungu hamtavunja. Anasema, lakini ikiwa imetoka kwa Mungu hamwezi kuivunja, msije mkaonekana kuwa mnapingana na Mungu. Kwa hiyo kuna mtu, wale makuhani walikuwa wanajiona wako sahihi kupingana na mitume, wanaona wanafanya kazi ya Mungu, kumtetea Mungu, kumbe wanapingana na nani? Na Mungu. Kwa Mungu akamtumia huyu Gamalieli akawaambia, hao watu, hao mitume mwaache, msiwaguse. Kwa hiyo hata sasa ujumbe wa marejeo ya Yesu Kristo inaonekana kabisa inapingana na matazamio ya kanisa, viongozi wa kanisa. Ikiwa kazi hii imetoka kwa binadamu itavunjwa, lakini ikiwa imetoka kwa Mungu, hata mtoe vitisho kiasi gani, hata mwafumbie watu, yaani mfanye mbinu zote washiriki wasipate ujumbe, watapata.
Ujumbe utafika tu ili mtu achague mwenyewe. Ujumbe utafika ili kila mtu achague mwenyewe. Kwa kama vile makuhani walivyokataza watu kujifunza habari za unabii, ndivyo hata sasa watu washiriki wanakatazwa. Washiriki msiwasikilize hao. Hao wanahubiri habari za marejeo ya Yesu, Yesu anakuja sio 2000 na ngapi? Ni nani aliyesema Yesu anakuja 2000 na ngapi? Msinunue vitabu kwao. Hii kazi ikiwa imetoka kwa Mungu haitavunjwa. Wajumbe wa ujumbe wa malaika watatu watakuwa imara hata dakika ya mwisho. Lakini ikiwa imetoka kwa binadamu itavunjwa. Wewe piga tu tathmini toka ujumbe uanze kuhubiriwa huu, idadi inaongezeka inapungua? Utajijibu mwenyewe. Kwa hiyo ikafika hatua wakamkamata Stefano, wakasema, Stefano, wewe unatukera, wewe unahubiri habari za Yesu, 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 kamata ua, piga ua. Wakawa wametia muhuri maangamizo yao. Lakini jambo la ajabu, Mungu ni wa rehema. Mungu ni wa nini? Wa rehema. Bado kuna kizazi ambacho kilitakiwa kipate ujumbe, kizazi ambacho kilikuwa bado hakijamkataa nani? Mwokozi. Lakini kauli ya Yesu bado ilikuwa iko pale pale. Kauli gani? Kauli aliyowaambia wanafunzi wake kuhusu maangamizo ya mji wa Yerusalemu. Unaposoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 24 fungu la kwanza hadi la tatu, maneno ya Bwana yanasema kama ifuatavyo, yanasema: Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amini nawaambieni, haitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Fungu la tatu, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye. Angalieni mtu asifanyeje? Asiwadanganye. Kwa Yesu akazidi kuambia kwamba kuweni makini mtu asiwadanganye. Kwa walitamani kujua ili hekalu jinsi ilivyo zuri, inavyong'aa, inavyomeremeta, jinsi ilivyokuwa fahari ya taifa la Israeli, hivi inakuja kuvunjwa kweli? Kwa wakamchukua Yesu pembeni, wakamfuata Yesu pembeni. Yesu, hem tuambie, mambo haya yatakuwa lini? Mambo haya yatakuwa lini? Yesu hakuambia moja kwa moja, alichanganya matukio ya kuangamizwa kwa mji wa Yerusalemu aliyachanganya kwa pamoja na matukio ya ujio wake wa mara ngapi? Ya pili, au dalili za siku za mwisho aliyachanganya kwa pamoja. Kwa nini? Angewaambia dalili za kuangamizwa kwa mji wa Yerusalemu katika wakati ule ambapo alikuwa bado hawajapokea mvua ya mvuli, Roho Mtakatifu hajawashukia, wale wanafunzi wangekuwa na hofu, wangekuwa na hofu ya kutisha. Kwa hiyo aliwachanganyia, na baada ya kumwagiwa Roho Mtakatifu, tumeona Roho Mtakatifu aliwakumbusha yote na kuwatia nguvu katika yote. Kwa hiyo aliwachanganyia, alichanganya ili waweze kustahimili kwa kipindi kile ambapo walikuwa bado hawajashukiwa na Roho Mtakatifu. Luka 21 fungu la 20, Kristo akaifafanua kwa undani zaidi. Roho Mtakatifu akimwongoza mtumishi Luka, Dr. Luka akaifafanua zaidi, anasema Lakini hapo mtakapoona mji wa Yerusalemu umezungukwa na majeshi, ndipo jueni ya kwamba uharibifu wake umekaribia. Kwa hiyo kumbe kuzingirwa kwa mji wa Yerusalemu au chukizo la uharibifu kukaa katika mji mtakatifu ilikuwa ni kuzungukwa kwa mji wa Yerusalemu na majeshi. Majeshi gani? Majeshi ya Kirumi, majeshi ya Kirumi. Kwa hiyo wanafunzi walitakiwa kutambua kwamba pale ambapo watakapoona majeshi ya Kirumi yamezunguka ule mji, wajue huo ndio wakati wa kuangamizwa. Kwa nini? Kuangamizwa kwa mji wa Yerusalemu, kuangamizwa kwa mji wa Yerusalemu. Na unaposoma kwenye kitabu cha Pambano Kuu sura ya 19 na ile haya sura ya 19 haya ya sura ya 18 haya ya pili, neno la Bwana linasema, anasema tuanze haya ya pili, anasema Yesu aliwaeleza wanafunzi waliokuwa wakimsikiliza hukumu zilizowakabili Waisraeli walioasi na hususan hukumu ya adhabu iliyowakabili kwa kumkataa na kumsulubisha Masihi. Ishara zisizoweza kukosewa zingetangulia kilele cha kutisha. Saa ya kutisha ingekuja kwa ghafla na haraka, na Mwokozi aliwaonya wafuasi wake. Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na fahamu, katika mabano, ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani, Mathayo 24:15 na Luka 10, Luka 21:20 na 21. Anasema wakati bendera za ibada za sanamu za Warumi zitakaposimikwa katika uwanja mtakatifu hapo ambao ulipanuka na kwenda kilomita kadhaa nje ya kuta za mji, ndipo wafuasi wa Kristo iliwapasa kukimbia kwa ajili ya usalama wao. Kwa hiyo ishara ambayo Mungu alikuwa ametoa kwa wakazi wa Israeli kwamba bendera za ibada za kipagani za Warumi zitakapokuwa zimesimikwa katika mipaka, katika kuta gani za Yerusalemu, ndipo iwe ni wakati wa wao kukimbia. Akawaambia kwamba aliye juu ya dari asishuke, apitilizwe huko huko juu. Aliye mashambani asishuke, asirudi, asije huku, aishie huko huko. Kwa Yesu akawaonya kwamba kukimbia kwenu tena kusiwe kukimbia siku gani ya Sabato. Akasema kwamba tena ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo. Kwa hiyo dalili pekee ambayo Mungu alikuwa ametoa, dalili ya kwanza ni watakapoona majeshi yamezunguka nini? Yamezunguka ule mji. Lakini Mungu ni wa rehema, hakutekeleza ili tukio katika wakati ambapo Yesu alitaja tu. Baada ya Kristo kukataliwa na utukufu kutoka katika lile hekalu, Mungu aliacha huu mji kuendelea kuishi, kuendelea kuwepo ili watubu, ili watubu. Unaposoma kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 19 na ile haya ya 4 anasema kwa karibu miaka 40 baada ya uharibifu wa Yerusalemu kutangazwa na Kristo mwenyewe, Bwana alizuia hukumu yake juu ya taifa hili, juu ya mji huu na taifa. Alizuia. Anaendelea kusema katika ukurasa wa 20, anasema na watoto walikuwa hawajapata fursa au nuru ambayo wazazi wao walikuwa wameitupilia mbali. Anasema watoto hawakuhukumiwa kwa sababu ya wazazi wao, bali wakati wakiwa na ujuzi wa nuru yote iliyotolewa kwa wazazi wao, watoto walipokataa nuru ya nyongeza waliopewa wenyewe, walikuwa washirika wa dhambi za wazazi wao na walijaza kipimo cha uovu. Kwa hiyo Mungu hakuangamiza taifa la Israeli, mji wa Yerusalemu, katika wakati ule baada ya wao Kumkataa nani? Mwokozi. Baada ya wao kumpiga Stefano hawakuangamizwa. Kwa nini? Kuna watoto ambao walikuwa bado hawajafanya maamuzi kwamba wamkatae Yesu au wasimkatae Yesu. Lakini nabii wa Mungu anasema kwamba baada ya wao kupewa nuru ambayo wazazi wao walipewa, halafu wakaamua kuikataa, na wao wakajiunga na wazazi wao katika kumkataa nani? Kumkataa Mwokozi. Hapo kilichofuata ni maangamizo. Ni nini? Ni maangamizo, ndicho kilichokuja kutokea. Sasa kabla ya maangamizo ya Yerusalemu, Mungu alitoa ishara. Mungu alitoa ishara. Ukurasa wa 21 anasema, 21 haya ya 3 anasema, kwa miaka 7 mtu mmoja aliendelea kuzunguka akienda na kushuka katika mitaa ya Yerusalemu akitangaza majanga yalikuwa yanaujia mji. Mchana na usiku aliimba wimbo wa ajabu, sauti kutoka mashariki, sauti kutoka magharibi, sauti kutoka pepo nne, sauti dhidi ya Yerusalemu na dhidi ya hekalu, sauti dhidi ya mabwana harusi na mabibi harusi, sauti dhidi ya watu wote. Kiumbe huyu wa ajabu alifungwa na kuchapwa mijeledi, lakini hakuna neno la manung'uniko alitoa katika midomo yake. Jibu lake kwa matusi na dharau aliyofanyiwa ilikuwa ole, ole wako Yerusalemu, ole kanisa la Waadventista Sabato, ole washiriki ambao hawataki kujifunza unabii, ole, ole, haya, ole, ole, ole wako, ole wako Yerusalemu, ole wenu ninyi enyi wakazi wake. Kilio chake cha honyo hakikukoma mpaka alipochinjwa katika maangamizi ambayo alitabiri. Kwa Mungu alileta mjumbe kuja kuonya wakazi wa Yerusalemu ambao walikuwa wanaenda katika maangamizo. Mungu akaleta ujumbe. Hata leo Mungu analeta ujumbe, analetea ujumbe kanisa, anatumia watumishi, anatumia wajumbe, wainjilisti, wachungaji. Lakini tumeshupaza shingo, hatutaki kusikia maneno ya Yesu, hatutaki kusikia ujumbe, unabii hatutaki kusikia. Haya, ukurasa wa 21 haya ya pili anasema, ishara nyingine anasema, ishara na maajabu zilitokea, majanga na matatizo ya kutisha yalitokea. Katikati ya usiku mwangaza usio wa kawaida uliangaza juu ya hekalu na madhabahu. Juu ya mawingu wakati wa jua kuzama, zilionekana picha za magari na watu wa vita wakijikusanya kwa ajili ya vita. Makuhani walikuwa wakihudumu usiku katika patakatifu, walitishwa na sauti za ajabu. Dunia ilitetemeka na sauti nyingi zilisikika zikipiga kelele, tuondoke haraka. Lango la mashariki ambalo lilikuwa zito sana kiasi kwamba lilifungwa na watu 20 kwa shida, na ambalo lilikuwa limefungwa kwa nondo kubwa za chuma zilifungwa kwa uimara katika sakafu ya mawe magumu, lilifunguka usiku bila mfunguaji yeyote anayeonekana. Kwa hiyo kuna ishara ambazo Mungu alitoa kuonyesha kwamba mji wa Yerusalemu unaangamizwa, umekaribia kuangamizwa. Alitoa ishara juu ya hekalu, juu ya mawingu, geti la mashariki likajifungua lenyewe, geti ambalo watu 20 wanalifungua, walikuwa wanalifungua kwa shida, likafunguka lenyewe. Ilikuwa ni ishara kwamba kuna kitu kinakuja kutokea katika ule mji, lakini wao waliendelea kutoa makafara, wanasema wanamsubiri Yesu, wanamsubiri Masihi azaliwe. Huku anasema msijifunze unabii, msijifunze unabii, msijifunze unabii. Miaka 6,000 bwana haipo, haipo, haipo. Haya, hazieleweki hizo miaka 6,000. Sasa baada ya taifa la Israeli Mungu akafanya kila juhudi kuweza kuisaidia taifa la Israeli toka Misri. Mungu alileta wajumbe kuwaonya, waonye. Hatimaye mwana wa Mungu akaja, wakamgongomelea msalabani, wakasema tumtaki, tunamtaka Baraba. Hatimaye Mungu akaamua kuondoa ulinzi, akaamua kutoa ulinzi, akatoa ulinzi. Tusome Pambano Kuu 20 fungu la kwanza, anasema 20 fungu la kwanza anasema uvumilivu wa Mungu kwa wakazi wa Yerusalemu ulizidi kuwafanya washupaze shingo zao zaidi katika uasi. Kwa hiyo kadiri Mungu alikuwa anavumilia, anavumilia, ndivyo walivyokuwa wanazidi kuwa na shingo ngumu. Sisi Waadventista Sabato, kadiri Mungu anavyozidi kutuvumilia machafu tunayofanya kanisani, tunaingiza mambo ya ajabu ajabu, kadiri tunavyozidi kuvumiliwa na Mungu ndivyo na sisi tunavyozidi kuwa na shingo ngumu. Kwa hiyo baada ya wao kukataa maonyo yote, Mungu kaleta kichaa, akahubiri. Wao walimuona kama kichaa, akahubiri, hawaelewi, wakakamata, wakafunga, unatusumbua sumbua. Mungu akaleta, akatoa ishara za ajabu, watu hawaelewi. Mungu alichofanya, alifanya kitu kifuatacho. Mstari sura ya 26, ukurasa wa 26 na hii aya ya mwisho kabisa, aya ya 4 anasema, inaenda mpaka 27, anasema hatuwezi kujua ni kiasi gani tunawiwa na Kristo kwa ajili ya amani na ulinzi tulionao. Ni nguvu inayodhibiti ya Mungu inayozuia wanadamu wasiwe chini ya utawala wa shetani kikamilifu. Wasiokuwa watiifu na wasio na shukrani wana sababu kubwa ya kushukuru rehema na uvumilivu wa Mungu kwa kudhibiti nguvu yenye ukatili na ubaya wa mwovu. Anasema lakini watu wanapopita mipaka ya uvumilivu wa Mungu, udhibiti unaondolewa. Mungu asimami mbele ya mwenye dhambi kama mtekelezaji wa hukumu dhidi ya makosa yake, lakini huwaacha waliotupilia mbali rehema yake washughulikiane wenyewe kwa wenyewe, wavune walichokipanda. Haya, ukurasa wa 358 na ile aya, ukurasa wa 358 kuna maneno ya chini hapa yanasema, wanapokataa mafundisho ya neno lake, Mungu anaondoa roho wake na kuwaacha katika udanganyifu wanaopenda. Kwa wana wa Israeli, baada ya kukataa kusikiliza maonyo ya Bwana, Mungu aliondoa ulinzi, wakabaki wao kama wao. Na Mungu anasema kwamba ni yeye tu ndiye anayezuia wanadamu tusiwe na udhibiti. Kwa nani? Kwa shetani. Tunaona Ayubu alivyoachiwa tu, shetani alivyoachiwa tu kwa dakika chache tu, tunaona Ayubu alishughulikiwa kweli kweli. Na Mungu aliruhusu ili kuonyesha namna gani shetani anavyoweza kuangamiza dunia hii kwa muda mchache sana. Kwa hiyo Mungu akaondoa ulinzi kwa taifa la Israeli. Mungu akaondoa malaika, roho wake akatoka pale, wakabaki chini ya nani? Wakabaki chini ya shetani. Kwa wana wa Israeli wakawa wako chini ya nani? Chini ya shetani. Wakawa wako chini ya shetani. Inapofika mwaka 66 na nusu AD ni kwamba taifa la Israeli likawa Warumi wamekuja kuzunguka ule mji, na walipozunguka ule mji Wakristo wakakumbuka kwamba ndiyo ilikuwa dalili pekee ya wao kutoka. Na tunaona baada ya wao kupata nafasi tu, baada ya majeshi ya Kirumi kurudi nyuma kwa hofu ya taifa la Israeli kuwashambulia, wao wakaamua kupata nafasi ya kukimbia.
Na wakakimbia katika ule mji wa Pela, wakakimbia kwenye ule mji wa Pela. Neno la Bwana linatuambia kwamba hakuna Mkristo yeyote katika ukurasa wa 22 Pambano Kuu, haya ya kwanza panasema hakuna Mkristo hata mmoja aliyeangamia katika kuharibiwa kwa Yerusalemu. Wote walitoka, hakuna aliyebaki kwenye ule mji. Wote walikimbia, walienda kujificha nini, kukaa sehemu salama ambayo Yesu alikuwa amesema atakaye aliyeko shambani arudi huko, abaki huko huko, aliye juu ya dari. Kwa Wakristo wote walitoka kwenye ule mji, hakuna hata mmoja aliyefanyaje, aliyeangamia. Kwa wengine wote wao wakaendelea kubaki, Warumi wametuogopa, Warumi wametuogopa, wakaendelea kushangilia. Kumbe kipimo chao kimejaa, kipimo chao kimejaa. Ndio maana hata sasa hivi, kwa hiyo Mungu akaondoa ulinzi, akaondoa ulinzi kwa taifa la Israeli, wakabaki wao wenyewe chini ya nani? Chini ya Shetani. Ndio maana unaposoma kwenye ukurasa wa 26 aya ya 4, 26 aya ya 4, neno la Bwana linasema, lakini watu wanapopita mipaka ya uvumilivu wa Mungu, udhibiti unaondolewa. Mungu asimami mbele ya mwenye dhambi kama mtekelezaji wa hukumu dhidi ya makosa yake, lakini waache watu waliotupilia mbali rehema yake washughulikiane wenyewe kwa wenyewe, wavune walichokipanda. Kila mwale wa nuru uliotupiliwa mbali, kila honyo lililodharauliwa au kutosikilizwa, kila tamaa iliyopaliliwa, kila uvunjaji wa sheria ya Mungu ni mbegu iliyopandwa. Kwa hiyo tunajifunza kwamba baada ya taifa la Israeli kukataa maonyo ya Bwana, Mungu aliondoa ulinzi, aliondoa ulinzi. Mungu alivumilia baadaye, kadiri anavyozidi kuwavumilia ndivyo wanavyozidi kuwa na shingo ngumu. Hatimaye ulinzi ukatoka, Mungu akatoa ulinzi wake. Alipotoa ulinzi wake, taifa la Israeli likawa liko chini ya shetani, likawa liko chini ya nani? Ya shetani. Kwa hiyo hata sisi tunaokataa maonyo ya Bwana katika wakati huu wa mwisho, kuna wakati Mungu atatoa ulinzi, atatoa ulinzi na hatimaye watu watakuwa chini ya mamlaka ya shetani. Na tunaona mwaka 66 tunaona majeshi ya Kirumi yakaja yakazingira ule mji wa Yerusalemu, na Wakristo walivyoona hivyo wakakumbuka maneno ya Yesu kwamba mtakapoona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na fahamu. Wakatambua kwamba ndiyo kauli ya Yesu, ndiyo wakati wa kuangamizwa kwa mji wa Yerusalemu. Kwa hiyo wakatoka walipopata upenyo, geti la mashariki lilipojifungua, Mungu alivyolifungua kwa namna ya ajabu, wakapata nafasi ya kutoka. Kwa hiyo wakatoka wakaenda sehemu salama, wakaenda sehemu salama. Sasa wale waliobaki katika ule mji wao wakajua kwamba majeshi ya Kirumi yamewaogopa, yamewakimbia, wakarudi wanashangilia, wanafurahi, wanasherekea sherehe katika mji, wanaimba, wanapiga mikelele, shangwe kwamba majeshi ya Kirumi yamewaogopa. Kumbe kipimo chao tayari kilikuwa kimejaa. Kumbe hawakuwa na ulinzi wa Mungu. Kumbe shetani ndiye aliyekuwa amewaweka pale kwa ajili ya kuja kupokea malipo yao.